Kitabu cha Methali sura ya kwanza na ya pili. Naam, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana, mnaweza pia mkatufuatilia kwenye kurasa zetu za YouTube na Facebook, ambako nako pia tunakuwekea vitabu hivi vya maandiko ambavyo kwa muda wowote unaotaka na unaokuwa na nafasi unaweza ukatembelea kwenye kurasa zetu na ukaendelea kusoma zaidi neno la Mungu. Kwa upande wa YouTube na Facebook tunapatikana kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Usisahau kusubscribe na kulike ili kuendelea kupata vitabu vingi zaidi kama bado haujawahi kutufollow au kusubscribe YouTube. Wapendwa, siku ya leo tunasonga mbele na kitabu cha Methali ambapo tunaenda kuanza ikiwa ni kitabu cha kwanza cha hekima katika Biblia Takatifu, ukitoa kile kitabu cha Zaburi. Karibuni sana, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kusoma neno la Mungu. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na unatupenda. Tunajiachilia mikononi mwako, tunaomba utuwezeshe kuweza kuanza kusoma neno lako na hekima yako itusimamie, ili Bwana tuweze kulielewa katika hekima ya upendo wako, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, ambapo tunaenda kuanza kitabu cha Methali, ikiwa ni kitabu kinachotabiriwa kwamba kimeandikwa na watunzi wawili. Kwanza Suleman, lakini pili watunzi wa hekima mbalimbali zilizochukuliwa kwenye maandiko mengine. Wapendwa, ni kitabu kizuri sana ambacho tunaamini kupitia kitabu hiki utajengwa kwa hekima nyingi sana katika maisha yako. Hivyo basi twende tukaanze kusoma sura ya kwanza na ya pili kwa kuungana na ndugu zetu wa Word Project.
Mithali za Sulemani, mlango wa kwanza. Mithali za Sulemani mwana wa Daudi, mfalme wa Israeli. Kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya busara, katika haki na hukumu na adili, kuwapa wajinga werevu, na kijana maarifa na hadhari. Mwenye hekima asikae na kuongezewa elimu, na mwenye ufahamu ayafikie mashauri yenye njia. Kufahamu mithali na kitendawili, na maneno ya wenye hekima na mafumbo yao. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako, na mikufu shingoni mwako. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Wakisema, haya, njoo pamoja nasi, na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao. Maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Kwa kuwa mtego wao hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yoyote. Na hao hujiotea damu yao wenyewe, hujinyemelea nafsi zao wenyewe. Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huuondoa uhai wao walio nayo. Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja. Hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango. Ndani ya mji hutamka maneno yake. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa kuwa nimeita, nanyi mkakataa; nimeonyosha mkono wangu, asiangalie mtu. Bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na tabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, wasinione. Kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Mlango wa pili. Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu, naam, ukiiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu, apate kuyalinda mapito ya hukumu na kuhifadhi njia ya watakatifu wake. Ndipo utakapofahamu haki na hukumu na adili na kila njia njema. Maana hekima itaingia moyoni mwako, na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi, ili kuokoka na njia ya uovu na watu wanenao yaliyopotoka, watu waziachao njia za unyofu, ili kuziendea njia za giza, wafurahio kutenda mabaya, wapendezwao na upotoe wa waovu, waliopotoka katika njia zao, waliowakaidi katika mapito yao, ili kuokoka na malaya, naam, malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake, amwache rafiki wa ujana wake na kulisahau agano la Mungu wake. Maana nyumba yake inaelekea mauti, na mapito yake yanakwenda kwenye wafu. Katika hao wamwendeao harudi hata mmoja, wala hazifikilii njia za uzima. Ili upate kwenda katika njia ya watu wema, na kuyashika mapito ya wenye haki. Maana wanyofu watakaa katika nchi, na wakamilifu watadumu ndani yake. Bali waovu watatengwa na nchi, nao wafanyao hila watang'olewa.